الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، بعد. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume alayhi salatu wassalam, tukiwa katika mwendelezo wa kuweza kubainisha hatari ya uchawi pamoja na wachawi, nachukua fursa hii kutaja mudakhala kidogo kuhusiana na maudhu ambayo iliyokuwa mbele yetu. Ndugu zangu katika imani, maudhu hii ni muhimu mno, hasatan katika zama hizi ambazo tulizokuwa nazo, zama za mwisho, zama ambazo zimekithiri matapeli chini ya kivuli cha kusaidia jamii, lakini uhalisia wa mambo ni kwamba watu hawa hawana lingine isipokuwa ni kujitafutia kipato katika njia ambazo zisizokuwa za kisheria. Lakini ma'al asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, kupatikana baadhi ya watu kwa uchache wa kuelewa na udhaifu wa imani zao, wakiwasapoti watu wa aina hiyo na wakiwaona kwamba ni sehemu ya msaada mkubwa katika jamii. Nataka niwakumbushe mimi katika mudakhala wangu ni kwamba zama tulizokuwa nazo wamekithiri watu wengi ambao wanaonekana katika mtazamo wa wataalamu au madaktari wenye kuja kuwatibu watu dhidi ya uchawi katika miji mbalimbali, wala si hapa Tanzania pekee. Lakini watu hao pia wanatumia fursa hiyo kwa kujinufaisha kupitia wale watu wenye upeo mdogo wa dini yao na kushindwa kubainisha upotevu wao na batili yao. Wanawapata watu wa design hiyo na wafuasi katika jambo lao hilo. Lakini sababu kuu ni kwa sababu ya ujinga ambao umetawala katika jamii ya Waislamu. Sasa jambo hili ni hatari mno kama Waislamu na mashekhe na maduat hawatosimama kidete kuweza kulibainisha hili, basi jamii sehemu kubwa itakuwa ni yenye kuangamia na kupiga mbizi katika kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ifahamike ya kwamba tunakubali uchawi upo. Uchawi upo kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza, na Sheikh ametangulia kueleza aya ambazo zinathibitisha hilo, na mzungumzaji wa kwanza pia Allah muhifadhi ameeleza hilo. Sasa na kuamini kwamba uchawi upo ni sehemu katika imani ya Muislamu. Lakini je, uchawi kuwa kwake upo? Hivi Uislamu umetuacha hivi hivi bila kutuelekeza namna gani ambavyo tunaweza kujilinda na kuchukua tahadhari dhidi ya huu uchawi na wachawi? Ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aeleza, tadawu ya ibadallahi bil halal wala tadawu bil haram, jitibuni waja wa Allah kwa dawa zilizokuwa za halali na wala msijitibu kwa dawa ambazo ni za haramu. Fa inna Allaha lam yunzil da illa anzala lahu dawa, Allah subhanahu wa ta'ala hakushusha ugonjwa isipokuwa kila ugonjwa aliuteremshia tiba yake. Kwa kinachosumbua katika jamii Ni watu kutokuelewa tiba sahihi dhidi ya maradhi yanayowakabili, ikiwemo maradhi ya uchawi na mfano wake. Kwa kutokulijua hilo, wakapatikana wasanii, wakapatikana waharibifu washirikina ambao ni wachawi pia, wakawaadaa watu na kuwapoteza kwa sababu wao wamekuja katika sura ya kuonesha kwamba ni msaada katika jamii. Ndugu zangu katika imani, Muislamu ameharamishiwa kwenda kwa hawa makohani, wapiga ramli na mfano wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, man ata arrafa, yeyote atakayekwenda kwa kohani mpiga ramli, fasalahu an shay'in, akamuuliza kitu chochote, lam tuqbal lahu salatun 40 yawman, lam tuqbal lahu salatun 40 yawman. Atakayeenda kwa hawa washirikina hawa makohani hawa ambao wanaendelea katika miji yetu na maeneo mengine, kwenda kuuliza tu, bana vipi, mimi nina tatizo na mke wangu, mimi nina matatizo fulani, nitizamie. Kule kwenda tu na ukamuuliza, basi wewe ule kwenda kumuuliza, sala yako haitokubaliwa siku 40. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam kuonesha hatari na ubaya wa watu hawa. Na paka Mtume anasema haya ni kwamba watu hawa hawajazuka leo. Wasanii wa design hii wapo muda mrefu, wanakuja katika staili tofauti tu, na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akawa ametukataza kwenda kwa watu wa design hii, akitambua kwamba watu hawa walikuwepo na wataendelea kuwepo. Na huu ni ukweli wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala alipoeleza kumzungumzia Mtume alayhi salatu wassalam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa msingi huo sasa haifai kwenda kwa hawa makohani ambao wanaodai kwamba wanajua ilmu ya nini, ilmu ya ghaibu. Kisha jambo la pili, kulingana na hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo ni nukuu moja lakini ziko nyingi, za katazo la mtu kwenda kwa hawa makuhani na mfano wake, kulingana na hadithi hizi zinaonesha wazi kwamba hawa makuhani ni makufarun. Hadithi hizi zinaonesha kwamba juu ya ukafiri wa makuhani na wachawi. Na kwa sababu gani ni makafiri? Ni kwa sababu wanadai ilmu al-ghaib, na ilmu al-ghaib anayemiliki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasad. Kisha sehemu nyingine Allah anasema wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa Allah. Kwa hiyo mchawi na makohani wote wanaingia katika hukumu ya kufuru kwa sababu wanadai masala ya ghaib. Na tukisema ghaibu ni mtu kudai yale ambayo yako nje ya uwezo wake, kuingia katika mamlaka ya elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano mdogo tu, ukienda kwa watu wa design hii atakwambia aliyekoroga ni fulani. Amejueje? Maana yake yadai ilma al-ghaib. Anayekudhuru wewe ni mtu fulani, amejueje? Ni kudai ilmu al-ghaib. Sasa yeyote atakayedai ilmu al-ghaib anaingia katika hukumu ya nini? Ya kufuru. Kwa nini pia? Kwa sababu hawafikii katika ilmu ya ghaib isipokuwa kwa kutumia njia za majini, bikhidmati aljinni, wanawatumia majini, wa ibadatihim, na kuwaabudu hao majini. Na wale ambao wako mbali na dini yao, wale madhaifu wa imani katika dini yao, wakati mwingine unaweza ukaenda kwa huyo kohani, ukifika cha kwanza anakutajia jina lako, anakuambia bwana, unaitwa bwana Suleimani bin Rashid, umetokea maeneo ya Unguja, mtaa fulani, pale jirani yako bwana kuna mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani, alafu hujamtajia jina lako, anakufanyia surprise, anakusurprise na kitu ambacho lazima ushangazwe, huyu kajueje? Unaona kwamba hakuna mtaalamu kama huyu, hakuna hodari kama huyu. Lakini njia gani aliitumia? Ni njia ya isti'anatu bil jin Kataka msaada kwa majini, kisha akafikia kukueleza hayo aliyokueleza, na hafikii kutaka msaada kwa majini isipokuwa ni baada ya kuwa ameshamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndawapeni mfano mdogo tu, mfano mdogo ambao uko hai. Zamani huko tulikuwa tunaona katika baadhi ya maeneo, mimi nimeshuhudia hawa watu wa sha'wadha, kohani hawa na watu wa mazingaombo, wote ni kundi moja na wachawi. Utakuta maeneo kwamba wanauza dawa. Katika kuuza dawa wanadai kwamba wao wanasaidia jamii. Nimeshuhudia mimi karatasi zinachanwa, ukizitazama zile karatasi sokoni, ukipita unaona karatasi zimegeuka kuwa ni 10,000 10,000. Sisi tunafahamiana vizuri. Alafu watu wakiomba wapewe zile pesa, wanaambia sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia matatizo mengine. Wewe mwanadamu, hebu tumia akili ndogo tu, hebu ujiulize katika akili yako, huyu ambaye anayafanya haya mwisho anauza dawa, anahitaji pesa yako wewe. Kama angekuwa na uwezo wa kutengeneza pesa kama tunavyoona, kwa dakika moja akatoa zaidi ya milioni 10 au milioni 1, anashindwaje kujisaidia kupitia ujuzi wake huu, hizi pesa zikamsaidia yeye, alafu akaja kukusubiri wewe miskini fakiri uje kununua kwake dawa shilingi 500 au 1000? Au wewe unakuja kuomba kwake akupe dawa ya kuweza kuwa ni tajiri. Akili ya haraka haraka, kama angekuwa na mamlaka na uwezo huo, yeye ndo alikuwa wa kwanza kujitajirisha, kisha aje kuwatajirisha watu wengine. Sisi tunafahamiana vizuri. Hii ni mfano wa wazi kuonesha kwamba namna gani watu hao walivyokuwa ni waongo, si wa kweli. Kinachotokea hapa ni kuzidiana mahesabu tu. Mfano wa pili, zamani wakati tunasoma shuleni, nataja matukio ambayo nimeyashuhudia na wengine mtakuwa ni mashuhuda. Wanakuja watu kwamba ni watu wataalamu, watu wenye kutibu, watu wa mazingaombo. Unamwona mtu ametia kisu katika kichwa chake, mwingine katia kisu katika tumbo lake, alafu baada ya muda umemwona katia kisu ndani ya tumbo na damu zinamwagika. Huyu mtu baada ya muda kadhaa anarudi yuko hai na anaongea kama kawaida. Si uongo? Sio utapeli? Si mnaelewa vizuri? Sasa mbona tujamuona akienda hospitalini kushonwa huyu? Mbona hajatibiwa? Dakika ngapi alikuwa anavuja damu? Haya ndio wanayoyafanya hawa washirikina. Sisi tunafahamiana vizuri? Wapiga ramli hivyo hivyo. Yaani ukipatikana wasawa kueleza baadhi ya niqat, utazieleza. Tumeshuhudia mfano wa tatu, mtu kisu kimeingizwa katika kichwa chake, kimetokea huku, kimetoka huku, alafu damu zinamwagika. Alafu baada ya muda unamwona yuko mzima, hajaugua, hajaumia kwenye kichwa, anaongea kama kawaida. Mbona tujamuona akipelekwa hospitalini kutibiwa? Huu uzima kaupata wapi? Ni usanii unaofanyika. Kwa lugha nyepesi tunasema wajinga ndio waliwao. Sasa usipokuwa na knowledge hii na maarifa haya utaibiwa, kwa sababu hata akili na mifano ya kawaida tu ya haraka haraka inagoma, haikubaliani na mambo hayo. Na ndio wanawafanya washirikina pia wapiga ramli. Ukiingia nyumbani kwake pale, amefungua kitabu, anachukua kafu, anaisoma mara 100,000 tu, unasikia ka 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 ka. Ukitoka sema naam. Wizi mtu. Tunafahamiana vizuri? Au unakwenda unakuta maji yanachemka yanatokota. Usanii tu. Vitu vingine ni vitu vya kawaida. Anaenda zake Kongo hapa, anachukua mawe fulani, kuna madini ukiweka maji yanachemka kama vile yamepikwa sasa hivi. Kwa ukifika pale afu ameshika kitabu anazuga, anatamka matamshi hujui, unasema alikuwa anasoma Qur'ani kabisa. Nani kakwambia Qur'ani? Hiyo sio Qur'ani. Lakini kwa sababu amekuzidi kete na maarifa, anaishi kupitia mfuko wako. Kwa almuhimu kwamba haya masala haya yanafanyika katika jamii zetu na ni masala hatari, kwa sababu ni masala ya kumtoa mtu katika nini? Katika Uislamu. Kwa hiyo mudakhala wangu mimi ndugu zangu katika imani, ili tuweze kusalimika na haya yote, ni lazima tuisome dini yetu, kwa sababu tunaamini uchawi upo kama nilivyoeleza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza hayo, na yeye alirogwa kama alivyoeleza Sheikh Jafar alivyotangulia hafidhahullah, lakini akaja Jibril na kumfundisha namna gani ya kujitibu kuhusiana na nini, na huo uchawi. Kwa hiyo haifai kujitibu kupitia uchawi kwa kutumia washirikina au wachawi. Halu sihri bisihri haram. Kwa hiyo kwenda kwa makohani, wapiga ramli, makamchape na wengineo haifai. Nini tiba?
Tiba ni kurejea katika utaratibu ambao alitueleza Mtume alayhi salatu wassalam, na kupitia vikao vyetu hivi na majalisi hizi tutaeleza moja mpaka mwisho tiba iliyokuwa sahihi, namna gani mtu anaweza akajilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya wachawi na uchawi na shari ya aina yoyote. Ukiyajua haya hautopoteza imani yako, hautovua imani yako, hautopoteza pesa yako kwa kwenda kwa watu ambao ni waovu kabisa, watu ambao ni wachafu, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza kutuharamishia kwenda kwao, na Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza wazi ukafiri wa mambo hayo. Sasa kwa nini ukafiri, uchawi upo? Kumalizia, namalizia nukta hii sasa. Uchawi upo kama tulivyoeleza, na ni katika imani kuamini kwamba uchawi upo. Kama upo, Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza namna ya kujilinda na Mtume alayhi salatu wassalam, kama yalivyokuwa maradhi mengine, kama nilivyotangulia kusema. Allah ameleta maradhi na akatufundisha namna ya kujikinga. Masala ya kuchukua hizi asbabu za tiba ambazo Allah amezikataza haifai. Kuna baadhi ya watu wanakuambia, bana, Mungu na mbio, jilinde na mimi nitakulinda bwana. Kwa hiyo mimi nisome qul huwallahu tu, yani qul huwallahu binasi danlinda kabisa. Utamkuta anasoma qul huwallahu ahad na sura nyingine, lakini wakati huo anahirizi na pumua, alafu anakuambia Mungu na mbio. Mtu wa design hii hawezi akaona mafanikio ya kujilinda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia yale mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa nini? Kwa sababu ameshapunguza na kupoteza asilimia za imani ya kile anachokifanya. Sasa Allah ameumba uchawi na wachawi, lengo ni nini? Ni mtihani. Nguruwe kaumba nani? Naulizeni, man alladhi khalaqa alkhinzira? Aliumba nguruwe ni nani? Allah, si ndio hivyo? Nani aliyeumba makafiri? Lakini ameharamisha nguruwe na akasema wala yarda liibadihi alkufr. Kwa hivi vitu Allah ameviweka ili iwe ni majaribu kwetu sisi, kwa sababu kama ungekatazwa wewe usizini, hali ya kuwa wanawake wa kuweza kufanya uzinifu hawapo, hakuna mantiki ya katazo hilo. Ukikatazwa usile nguruwe hali ya kuwa nguruwe hayupo, faida ya katazo ni nini? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Allah ameviumba kavileta kwamba ni majaribu, alafu akatukataza ili kutupima ni yupi atakuwa mtiifu ambaye atakayetekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuamrisha na kujiepusha na yale ambayo Allah amefanya nini, ameyakataza. Kwa tunaamini, lakini uchawi haudhuru isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tiba pekee na kinga pekee ambayo haina mfano ni ile ambayo imefundisha Mtume alayhi salatu wassalam. Huu ni mudakhala wangu. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kwenye kusikia na kufanyia kazi. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Unasikiliza Mashobe Media.